Naam, mpenzi msikilizaji wa Mtungi Simulizi, hii ni sehemu ya nne ya simulizi yetu hii ya Binti Lami. Jamani, mkasa ndo kwanza kama unaanza, maana mambo yanazidi kuwa mazito. Hii ni Mtungi Simulizi. Kama huja bado chama la Mtungi Simulizi, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare. Msimuliaji wako ni yule yule Binti Malavi Davi, naitwa Trish. Karibu sana. Bahari nzima ilitetemeka. Bahari nzima ilitetemeka kana kwamba roho ya dunia ilikuwa imeamka kutoka kwenye giza la kina kilichozunguka falme ya maji. Nyoka mkubwa mwenye vichwa vitatu ulijitokeza. Kila kichwa kilikuwa kikubwa kuliko mnara, na macho yake mekundu yalikuwa kama jua dogo la kuzimu. Midomo yake ilifunguka ikionyesha meno marefu yenye kung'aa na pumzi zake zilitoa moshi wa sumu. Wanajeshi wa Obi walitetemeka, wengine walipiga magoti wakaomba maombi ya mwisho, wengine walishika silaha zao kwa nguvu za kukata tamaa. Hii sio kiumbe la kawaida, huyu sio kiumbe wa kawaida, mmoja wao alipaza sauti kwa hofu. Ni mnyama wa giza uliozaliwa kabla ya dunia kuumbwa. Obi alisimama mbele, upanga wake wa bluu uking'aa. Hata kama ni mnyama wa kale, hatutarudi nyuma. Ni bora kufa kwa heshima kuliko kuishi kwa uoga. Aliruka juu akishambulia moja kwa moja kichwa cha kwanza cha nyoka. Nyoka akapiga kelele kubwa, sauti yake ikavuma na kutetemesha falme yote. Kichwa kingine kikamgeukia Obi na kupiga pumzi ya moshi wa sumu. Askari waliokuwa karibu walianguka chini wakishika koo zao kwa uchungu. Obi alijilinda na ngao ya mwanga, lakini nguvu zake zilianza kupungua. Ada alinyanyua kibuyu cha mwanga na kumwaga maji yake hewani. Maji hayo yaligeuka kuwa mvua ya nuru ikiwafunika askari waliokuwa wakianguka. Macho yao yakafunguka tena, pumzi zao zikarejea. Lakini kiasi cha maji ndani ya kibuyu kilikuwa kikubwa kwa mara moja pekee, hakikuweza kurudiwa tena mara nyingi. Kasie, Ada alipiga kelele, ni wewe pekee unaweza kutufanya tusimame. Tumia maji haya dhidi yake. Kasie alikuwa bado akipiga magoti, mikono yake ikitetemeka. Alinyanyua macho yake akitizama kiumbe kikubwa. Hofu ilijaa ndani yake, lakini pia azimio jipya. Alifumba macho yake akihisi sauti za maji zikimzunguka. Mara moja alihisi kama mawimbi yote ya dunia yalikuwa akizungumza naye. Usiogope, sauti ndani yake ikasema, maji ni mwili wako, enda nao, usiyapinge. Kasie akapumua kwa kina na kuinua mikono yake juu. Ghafla maji yaliyozunguka falme nzima yakaanza kung'aa kwa mwanga wa samawati. Mawimbi yakajikusanya na kuunda mikono mikubwa ya maji. Mikono hiyo ikashika kichwa kimoja cha nyoka, kukizuia kisitembee. Nyoka akapiga kelele kubwa, ukuta wa maji ukapasuka kwa nguvu. Askari wa mwanga walishangilia, lakini mapambano bado yalikuwa makali. Kichwa cha pili cha nyoka kilimgeukia Kasie moja kwa moja, macho yake yakimetameta kwa hasira. Kikapiga pumzi ya moshi wa sumu kuelekea kwake. Kasie akajilinda kwa ngome ya maji safi, lakini nguvu za nyoka zilikuwa kubwa mno. Alisukumwa nyuma karibu aanguke, na akiwa karibu naye alimshika kwa nguvu. Binti yangu, usiache, unayo nguvu ya miungu ndani yako. Kwa sauti hiyo mama yake, Kasie akajua hatakiwi kusalimu amri. Aliunganisha tena mwanga wake na maji, na mikono mingine ya maji ikaibuka ikashika kichwa cha pili cha nyoka. Lakini wakati mapambano hayo yakiendelea, Malkia Morana alitabasamu. Alinyanyua mkono wake na ghafla mwanga wa kijani ukamfunika Ada. Macho yake yakabadilika na alijiona akisimama peke yake katikati ya giza. Sauti ya Morana ikimwambia, Ada, wewe ndiye chanzo cha matatizo haya. Rafiki yako Lami alikusaliti kwa sababu ulikuwa mrembo na mwenye kupendwa zaidi. Wazazi wako walikufa kwa sababu ya hatima yako. Je, kweli unafikiri unastahili kiti cha malkia? Njoo upande wangu, acha dunia ikusamehe na mimi nitakupa nguvu ya milele. Ada akatetemeka. Moyoni mwake maneno hayo yaligusa vidonda vya zamani, lakini ghafla alisikia sauti ya Kasie kwenye roho yake. Malkia, usisikilize. Wewe ni kioo cha watu wako, bila wewe tungekuwa gizani. Ada akafumbua macho yake, mwanga wa machozi ukiwasha uso wake. Morana, unaweza kunishawishi kwa maneno, lakini huwezi kugusa moyo wangu.
Nimejifunza kutokana na Lami. Tamaa na giza havileti amani. Ni upendo na mshikamano pekee. Akanyanyua kibuyu cha mwanga tena, mwanga mkali ukalipuka na kuvunja ndoto hiyo. Nyoka wa bahari bado alikuwa akipigana kwa hasira. Kichwa chake cha tatu kilinyanyuka juu, kikavuma kana kwamba kilikuwa na hasira ya miungu. Kiliangalia moja kwa moja jeshi lote la Obi na kupiga pumzi kubwa ya maji yenye nguvu. Wimbi kubwa liligonga wanajeshi likiwatupa mbali, safu zao zikavunjika. Obi alipiga kelele kubwa akiruka tena na upanga wake. Safari hii alitumia nguvu zake zote, akipiga moja kwa moja jicho la kichwa cha tatu. Upanga wake ukapenya na damu ya kijani ikatoka kama mto. Nyoka akapiga kelele kubwa sana, ardhi yote ikatetemeka. Lakini kabla ya kuanguka, kichwa hicho kilijirudisha tena, jeraha likafungwa kwa moshi wa kijani. Haiwezekani, haiwezekani! Obi alipiga kelele, ni kama haiwezi kufa kabisa. Kasie akatambua kitu. Mama, Malkia Morana anatumia roho za watu waliofungwa kumlisha huyu nyoka, ndiyo maana hawezi kufa. Ni lazima tuwaachilie kwanza. Ada akatikisa kichwa, lakini roho ziko chini ya maji haya, zimefungwa kwa minyororo. Kasie akasimama, macho yake aking'aa kwa ujasiri. Basi nitashuka chini mwenyewe. Akaweka taa yake ya dhahabu kwenye kifua chake, mwanga wake ukafunika kama ngome. Akaingia ndani ya maji meusi yaliyokuwa kando ya uwanja wa vita. Wengine walipiga kelele kumzuia, lakini alikuwa tayari. Chini ya maji aliona roho nyingi zikiwa zimefungwa na minyororo ya kijani. Wote walikuwa wanapiga kelele kwa uchungu, macho yao yakiomba msaada. Kasie alinyanyua mikono yake na kuimba wimbo wa ukombozi. Minyororo ikaanza kuvunjika, roho zikaanza kuruka juu kama nyota ndogo ndogo. Morana alihisi hili, alipiga kelele ya hasira, hapana, hiyo ni nguvu yangu. Alijaribu kufunga maji zaidi, lakini kasi aliendelea, kila sauti yake ikivunja minyororo zaidi. Kadri roho zilipoachiliwa, nyoka alianza kudhoofika, mizani yake ikaanza kupasuka, macho yake yakapoteza nuru. Obi aliona fursa hiyo, aliinua upanga wake, akapiga kelele kubwa na akashambulia tena kichwa cha tatu. Safari hii, kwa sababu roho nyingi zilikuwa zimeachwa huru, jeraha halikufungwa tena. Kichwa cha nyoka kilianguka chini kikitetemesha ardhi. Askari akapiga kelele za ushindi, lakini mapambano hayakuwa yameisha. Kichwa cha kwanza na cha pili bado vilikuwa hai, na Morana alisimama juu ya kiti chake, macho yake yakimetameta kwa ghadhabu isiyoelezeka. Ninyi mmevunja minyororo ya kwanza, alipiga kelele, lakini bado hamjui siri ya kweli ya falme yangu. Mimi si malkia wa maji pekee, mimi ndiye mama yao. Mimi ndiye aliyezaliwa na bahari kabla hata mwanga haujaja. Ikiwa mnadhani nitashindwa kwa urahisi. Bahari yote ikaanza kuzunguka tena na sauti kubwa ikavuma kana kwamba dunia nzima ilikuwa ikilia. Bahari yote ya ufalme hiyo ilianza kuzunguka kwa fujo. Ukuta wa maji uliokuwa ukiwazunguka ulipaa juu, ukizunguka kana kwamba kimbunga kikubwa kilikuwa kinazaliwa. Miili ya samaki na viumbe wa ajabu vilirushwa juu, vikavunjika vipande na kuanguka chini. Wanajeshi wa Obi walishikilia ngao zao kwa nguvu, lakini wengi waliteleza na kuanguka kwa nguvu ya mawimbi. Morana alisimama juu ya kiti chake cha mifupa, mikono yake iking'aa kwa mwanga wa kijani. Macho yake yalikuwa kama maporomoko mawili ya mwanga wa sumu, ikimwangalia moja kwa moja Kasi ambaye bado alikuwa akiwakomboa roho ya maji. Unathubutu kunipokonya nguvu zangu? Morana alilia kwa ghadhabu. Hawa wote ni mali yangu, waliangamia baharini na bahari ndiyo kaburi lao. Mimi ndiye mlinzi wa kaburi. Lakini Kasi hakusikiliza, aliendelea kuimba wimbo wake wa ukombozi, na kila neno lilikuwa kama upanga uliovunja minyororo. Roho zaidi na zaidi ziliendelea kuachiliwa, zikapaa juu na kuangaza angani kama nyota ndogo. Kwa kila roho iliyokuwa ikitoka, nyoka mwenye vichwa vitatu alidhoofika zaidi. Kichwa cha pili kilianza kuyumba, macho yake yakibadilika rangi kutoka mekundu hadi kuwa mepesi. Obi alitambua nafasi hiyo, akakimbia mbele na kurusha upanga wake kwa nguvu zote. Upanga wa bluu ulipenya moja kwa moja kwenye koo la kichwa cha pili, na mara hii hakukuwa na moshi wa kijani wa kuponya. Kichwa hicho kilikatika kikianguka chini na kutikisa dunia. Askari wa mwanga wakapiga kelele kubwa wakishangilia. Mwanga, mwanga, walipiga kelele.
Lakini ghafla anga lililokuwa la maji liligeuka kuwa giza nene. Mawimbi yote yalisimama kwa sekunde moja, kisha sauti ya Morana ikavuma kwa nguvu zaidi kuliko awali. Hamjui kitu. Mimi si malkia wa roho pekee. Mimi ndiye mama wa maji yote. Kila tone duniani linajua jina langu. Hamwezi kushinda maji kwa mapanga. Giza lilipofunika anga, Ada ghafla alijikuta tena ndani ya ndoto ya ajabu. Safari hii hakukuwa na giza pekee, bali picha za zamani. Alijiona akiwa msichana mdogo akicheza na Lami kando ya mto. Alisikia kicheko chao, alihisi mikono yao ikiungana, lakini kicheko hicho kikabadilika kuwa kilio cha Lami, na sauti ya Morana ikasema, tazama jinsi ulimsaliti rafiki yako. Ulipendwa na mfalme, ukawa malkia, naye akawa kivuli. Wewe ndiyo chanzo cha mateso yake, na sasa unajifanya msafi. Hujui kwamba roho yake bado inalilia haki? Ada akalia kwa uchungu. Alijua sehemu ya maneno hayo ilikuwa na ukweli, lakini ghafla alihisi mkono mdogo ukimshika. Aligeuka akamwona Kasi akiwa ndotoni pia, macho yake yaking'aa kwa mwanga wa dhahabu. Malkia, Kasi alisema kwa sauti nyororo. Ndiyo, ulipoteza rafiki yako. Ndiyo, ulipata mapenzi ya mfalme, lakini si wewe ulisababisha tamaa yake. Tamaa na giza ndivyo vilivyomuua. Usijilaumu tena, watu wako wanahitaji moyo wako. Ada akapumua kwa kina, machozi akakauka. Alinyanyua uso wake akasema kwa uthabiti, Morana, huwezi kunifunga kwa hatia ya zamani. Mimi ni malkia kwa sababu watu wangu wamenipa moyo wao, na sasa nitapigana kwa ajili yao. Ndoto ikavunjika na mwanga wa kibuyu cha mwanga ukalipuka kwa nguvu mpya, ukigusa wanajeshi wote wa mwanga na kuwapa ujasiri mpya. Kichwa cha tatu cha nyoka kilibaki na kilikuwa kikubwa zaidi ya vyote. Kilipiga kelele kubwa na mawimbi yote yakawa kama minara inayosimama katikati ya anga. Obi alisimama peke yake mbele ya kiumbe hicho, mwili wake ukiwa umejeruhiwa, lakini moyo wake ukiwa thabiti. Kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya dunia, sitarudi nyuma, alizungumza Obi. Aliinua upanga wake na safari hii mwanga wa bluu ulibadilika na kuwa rangi ya dhahabu, kana kwamba mwanga wa Kasi uliingia ndani yake. Aliruka juu akapiga kichwa cha tatu kwa nguvu zote. Upanga wake ulipenya moja kwa moja katikati ya paji la uso wa nyoka. Kelele kubwa ilivuma. Nyoka akatetemeka kwa hasira, kisha mwili wake mzima ukapasuka na kuwa maji safi yaliyotiririka kila upande. Jeshi lote la mwanga likapiga kelele za furaha, wakiamini ushindi huo ulikuwa kwao. Lakini Morana hakupotea, alisimama katikati ya maji, macho yake yakimetameta zaidi kuliko awali. Hamjashinda, alisema kwa sauti kubwa. Ninyi ni wajinga. Nilikuwa nikijaribu tu, mimi si kiumbe mmoja. Mimi ni sehemu ya falme tatu. Zera alikuwa dada yangu, mimi ni wa pili, na bado kuna mmoja zaidi mwenye nguvu kuliko sisi sote. Ninyi mmefanya makosa makubwa kwa kutufukuza, mmeamsha dada yetu wa mwisho, Malkia Nyathera, malkia wa mawe na upepo. Yeye ndiye mama wa giza lote, na atakapoinuka dunia nzima itatetemeka. Kasi alisimama juu ya maji, mwanga wake uking'aa. Ikiwa hivyo ndivyo, basi tutapigana naye. Hatutakubali giza litawale. Morana alitabasamu, tabasamu la huzuni zaidi kuliko ghadhabu. Wewe ni mwanga wa kweli, lakini kumbuka, hata mwanga mkali zaidi unaweza kuzimwa na kivuli kikubwa zaidi. Tutakutana tena katikati ya ardhi ya mwisho. Mara moja mwili wake ukayeyuka kuwa maji safi na falme nzima ya bahari ikaanza kupotea. Kuta za maji zilishuka na askari wote wakajikuta wamesimama tena ufuoni, jua likiwa linachomoza angani. Wanajeshi walishangilia kwa ushindi, lakini macho ya Obi na Ada yalijaa wasiwasi. Walijua ushindi huu ulikuwa mwanzo wa mapambano makubwa zaidi. Wamekabiliana na Zera na Morana, lakini sasa walikuwa wanamkabili Malkia Nyathera mwenye nguvu zaidi, anayechanganya upepo, mawe na giza la milele. Kasi alisimama kimya akitizama bahari. Moyoni mwake alisikia sauti za maelfu ya roho waliokuwa wamekombolewa, lakini alisikia pia sauti moja ya giza ikinong'ona, nitakusubiri daraja la mwanga, nitakusubiri daraja la mwanga, katika milima ya mawe na upepo, ndipo uamuzi wa mwisho utakapofanyika. Na hiyo safari yao mpya ilianza, safari ya kuelekea falme ya tatu ya giza. Baada ya kushinda mapambano makali.
Ndani ya falme ya Morana, jeshi la Obi lilijikuta likiwa tena kwenye ufuko. Jua likichomoza juu ya bahari, wanajeshi walipiga magoti wakishukuru kwa kuishi baada ya dhoruba ya giza. Wanavijiji waliokuwa wamewafuata waliwapokea kwa shangwe, lakini ndani ya macho yao kulikuwa na hofu. Kila mmoja alijua kuwa vita hivi havijamalizika. Obi alisimama mbele ya watu wake, akiinua upanga wake wa bluu uliojaa damu ya roho. "Tumeshinda bahari," alisema kwa sauti kubwa, "lakini bado kuna adui mkuu anayetusubiri, Malkia Nyathera, Malkia wa mawe na upepo. Ndiye nguvu ya giza, tena ya mwisho. Hatuna budi kumkabili." Umati wote ukanyamaza. Wazee wa kijiji walitazamana kwa hofu. Mmoja wao akasema kwa sauti ya kutetemeka, "Nyathera ndiye mzee kuliko wote. Yeye ndiye mzizi wa giza. Wengi waliwahi kujaribu kwenda milimani kwake, lakini hakuna aliyerudi. Mna uhakika mnataka safari hii?" Ada alisimama kando ya mume wake, macho yake yakiwa na nuru. Hatutaki bali tunapaswa kwenda. Dunia haiwezi kupata amani mpaka giza lote liangamizwe. Hatutokimbia." Wananchi walinyamaza, lakini ndani ya mioyo yao walihisi hofu kubwa. Usiku huo, Kasia alipokuwa amelala, ndoto ya ajabu ilimjia tena. Alijiona akitembea juu ya ardhi ya mawe makubwa, upepo ukivuma kwa nguvu kana kwamba ulikuwa na roho. Milima mirefu ya giza ilipaa angani na kila mlima ulionekana kuwa na macho. Katikati ya milima hiyo aliona kiti cha mawe kikubwa na juu yake alikaa mwanamke mrefu sana, akifunikwa na vazi la upepo na mawingu. Nywele zake zilikuwa zikipepea kama tufani na macho yake yalikuwa kama mashimo yasiyo na mwisho. Sauti yake ikavuma, "Mimi ndiye Nyathera. Nilikuona ukiwakomboa dada zangu, nilikuona ukivunja minyororo ya roho, lakini mimi si kama wao. Mimi ni ardhi chini ya miguu yako na upepo juu ya kichwa chako. Huwezi kukimbia mimi kwa sababu kila kitu ni mimi." Kasi alitetemeka, lakini akauliza kwa sauti ya uthabiti, "Kwa nini mnatufuatia? Kwa nini hamuachi dunia iishi kwa amani?" Nyathera akacheka kwa sauti nzito, sauti iliyotikisa milima yote. "Kwa sababu dunia hii ni yangu tangu mwanzo. Miungu waliiba mwanga kutoka giza langu. Wewe ndiye ufunguo wa kurudisha usawa. Ukijiunga nami, nitakuweka juu ya kila kitu. Ukipinga, nitakuvunja." Kasia akaamka kwa jasho akitetemeka. Mama yake na alimkumbatia. "Binti yangu, nini tena?" alisema kwa sauti ya chini. "Nyathera si adui tu, yeye ni dunia yenyewe. Lazima tuwe tayari kwa kila kitu kikubwa zaidi ya tulivyowahi kufikiria." Siku iliyofuata walikusanya tena jeshi lao. Wengi walikuwa wamejeruhiwa kutokana na vita ya bahari, lakini bado walijitokeza kwa sababu walijua hii ilikuwa vita ya mwisho. Makuhani walileta maandiko ya kale, wakasema njia ya kufika falme ya Nyathera inapitika kupitia milima mitatu ya upepo. Kila mlima una jaribu lake na hakuna atakayeweza kuendelea bila kupita mitihani hiyo. Wanajeshi wakapiga kelele kwa hofu, lakini Obi akasema kwa uthabiti, "Basi tutapita mitihani hiyo. Tumeshinda bahari, tutashinda na milima." Kasi alinyamaza akihisi uzito wa maneno hayo. Alijua kila jaribu litamgusa moja kwa moja. Waliondoka asubuhi moja yenye upepo mkali. Walipanda kwenye milima yenye mawe ambapo upepo ulikuwa mkali kiasi cha kung'oa miti mizima. Wanajeshi walijifunga nguo zao, lakini bado walihisi kama upepo ulikuwa ukiongea. Mara nyingi walisikia sauti ikiwadhihaki, "Mrudi nyuma, hamna nafasi. Nyathera anakungoja." Usiku wa kwanza walipiga kambi kwenye mwamba mkubwa. Walipokuwa wakilala, ghafla upepo ulileta sura za watu waliokufa zamani. Waliibuka kama kivuli cha wazazi, marafiki na wapendwa wa wanajeshi. Wengi walilia, wengine walijaribu kukimbia, lakini Ada akasimama na kupiga wimbo wa mwanga na sura hizo zikayeyuka. "Ni jaribu la kwanza," alisema. "Upepo wa Nyathera unatumia kumbukumbu za maumivu yetu. Lazima tusimame." Siku iliyofuata walipanda milima. Mlima wa kwanza. Mlima huu ulikuwa umefunikwa na mawe makubwa yaliyokuwa yamechongwa kama nyuso za wanadamu. Kila walipopita nyuso hizo zilianza kuzungumza, zikiwakaripia, zikiwadhihaki na kuwafanya waone aibu ya makosa yao ya zamani. Moja ya mawe lilimwambia Obi, "Wewe ulishindwa kumlinda mke wa rafiki yako Lami. Kwa nini watu wakuamini tena?"
Lingine likamwambia Ada, wewe ndiye uliosababisha rafiki yako kufa. Upendo wako ni uchafu. Kila askari alipata sauti yake ya lawama. Wengi waliketi chini wakikataa kuendelea. Lakini Kasi alisimama katikati ya mlima akasema kwa sauti kubwa, hizi ni kumbukumbu za giza, lakini sio ukweli. Ukweli wetu wa leo. Sisi si makosa yetu ya zamani, sisi ni matumaini ya sasa. Nendeni mbele. Akiwa amesema hivyo, mwanga wake ukaripuka na nyuso zote za mawe zikavunjika vipande. Walipita milima, mlima wa kwanza kwa mshangao na furaha. Walipofika kwenye kilele cha kwanza, waliona mbali mlima wa pili ukipaa angani, upepo wake ukibeba vumbi na mawe kama radi. Walisikia sauti ya nyathera ikivuma kutoka mbali. Mmevuka jaribu la kwanza, lakini sasa mtajua hofu ya ukweli. Mlima wa upepo utakapovunja mioyo yenu unawasubiri. Karibuni kwenye tumbo langu la kweli. Wanajeshi wote walitetemeka, lakini Obi akashika mkono wa mkewe na Kasi akasimama mbele yao, macho yake yaking'aa zaidi kuliko jua. Na safari ikaendelea. Walipotoka kwenye mlima wa kwanza, upepo uliozunguka bonde la pili ulikuwa tofauti na wote waliowahi kusikia. Ulikuwa ni upepo wenye sauti, haukuvuma tu, bali uliongea kwa kilio cha mateso, vicheko vya kikatili na kelele za radi. Wanajeshi walijifunika masikio yao, lakini bado sauti zilipenya moja kwa moja kwenye mioyo yao. Kila upepo uliobeba vumbi uliwaletea ndoto zao za hofu. Mmoja wa askari aliona familia yake ikitetea moyo wake mbele. Mmoja wa askari aliona familia yake ikiteketea kwa moto mbele yake. Mwingine aliona uso wake ukibadilika kuwa mnyama. Wengine waliona giza likiwa meza. Wengine walilia, wengine wakijaribu kujitupa chini, wakiamini hakuna tumaini. Ada alikumbuka maneno ya makuhani. Mlima wa pili ni wa upepo utakaovunja mioyo. Yeyote asiyekuwa thabiti ataanguka. Obi alisimama mbele akiinua upanga wake. Wanangu, alipaza sauti, hizi ni ndoto za upepo, sio ukweli. Angalieni mimi. Lakini hata yeye alianza kusikia sauti ya Lami ikimwita, ulininyang'anya kila kitu. Hata baada ya kifo changu bado nafurahia kile ambacho mimi sikupata. Wewe ni mwizi Obi, wewe ni mwizi. Walipotoka kwenye mlima wa kwanza, upepo ulizunguka bonde la pili. Ulikuwa tofauti na wowote uliwahi kusikia. Ulikuwa ni upepo wenye sauti, haukuvuma tu, bali uliongea kwa kilio cha mateso, vicheko vya kikatili na kelele za radi. Wanajeshi walijifunika masikio yao, lakini bado sauti zilipenya moja kwa moja kwenye mioyo yao. Kila upepo uliobeba vumbi uliwaletea ndoto za hofu. Mmoja wa askari aliona familia yake ikiteketea kwa moto mbele yake. Mwingine aliona uso wake ukibadilika kuwa wa mnyama. Wengine waliona giza likiwameza. Wengi walilia, wengine wakajaribu kujitupa chini, wakiamini hakuna tumaini. Ada alikumbuka maneno ya makuhani. Mlima wa pili ni wa upepo utakaovunja mioyo. Yeyote asiyekuwa thabiti ataanguka. Obi alisimama mbele akiinua upanga wake. Wanangu, alipaza sauti, hizi ni ndoto za upepo, sio kweli. Angalieni mimi. Lakini hata yeye alianza kusikia sauti ya Lami ikimwita, ulininyang'anya kila kitu, hata baada ya kifo changu bado unafurahia kile ambacho mimi sikupata. Wewe ni mwizi Obi. Obi alitetemeka, lakini Ada akamshika mkono wake kwa nguvu. Huo ni upepo tu, usikubali uongo. Wakati huo Kasie alisimama katikati ya mlima akinyanyua taa yake ya dhahabu. Alipiga juu na ghafla upepo wote ulipiga kelele kubwa. Sauti zote zikakusanyika kana kwamba zilitaka kuilipua taa yake, lakini Kasie akaanza kuimba. Wimbo wake haukuwa wa kawaida, ulikuwa mchanganyiko wa sauti kana kwamba maelfu walikuwa wakiimba naye. Upepo uliojaa hofu ulianza kutulia, vumbi likashuka na kelele zikapotea. Wanajeshi waliokuwa karibu wakasimama tena, wakihisi nguvu mpya. Kasie ndiye dira yetu, Kasie ndiye dira yetu, mmoja alipaza sauti, bila yeye tungeangamia. Kwa pamoja wakapita mlima wa upepo. Walipokaribia mlima wa tatu, hali ikawa tofauti zaidi. Mlima huu haukuwa na upepo, bali ulikuwa kimya kabisa. Mawe yake yalimetameta kana kwamba yalikuwa na macho. Kila walipopiga hatua, ardhi ilitikisika. Makuhani waliokuwa nao walinong'ona kwa hofu, mlima huu haujaribiwi na ndoto wala upepo. Mlima huu hauhari. Jaribu lake ni la kweli, ni jaribu la nguvu. Mara moja ardhi ikapasuka na majito makubwa yaliyotengenezwa kwa mawe yakatoka.
Kila jitu lililokuwa refu zaidi ya mnara, mikono yao ikawa na nyundo kubwa za mawe. Walitembea taratibu, lakini kila hatua yao ilitetemesha milima yote. Wanajeshi wa Obi walipiga kelele wakijaribu kupigana, lakini mikuki yao haikuchoma mawe hayo. Upanga wa Obi ulipiga moja kwa moja kifua cha jitu, lakini sauti kubwa tu ya chuma dhidi ya jiwe ilisikika. Kasi alijaribu kutumia maji, lakini maji hayakuwepo. Alijaribu mwanga, lakini mwanga uliteleza juu ya mawe. Ni bure, askari mmoja alilia. Hatutaweza kuyashinda. Lakini na mama yake Kasie akakumbuka maneno ya wazee. Mawe haya yanajua hofu yako, yatakushinda ikiwa utapigana kwa silaha, lakini kama utasimama imara yataweza kusonga. Lakini kama utasimama imara hayataweza kusonga. Na akapiga kelele kwa jeshi lote, simameni imara, msiendelee kupigana. Haya mawe hayana roho, ni kivuli cha hofu yetu. Wanajeshi wakasita, lakini walijaribu, wakapiga magoti, wakasimama wakiwa thabiti bila kupiga mapanga. Majitu ya mawe yakasimama mbele yao, mikono yao ikanyanyuka, lakini haikuanguka. Ada akashika mkono wa Obi. Tazama, hawatupigi ikiwa hatupigani. Huu ni mtihani wa uvumilivu na mshikamano. Kwa saa nyingi walikaa wakiwa wamesimama mbele ya majitu hayo bila kupepesa macho. Hatimaye majitu yakapiga kelele kubwa, kisha yakapasuka vipande vipande na kurudi kwa mawe ya kawaida. Jeshi lote likapumua kwa nguvu, wakijua kuwa wamevuka jaribu la tatu. Waliposhuka upande wa pili wa mlima, waliona mbali upepo wa dunia mpya. Ilikuwa ni tambarare kubwa ya giza, na katikati yake palipaa mnara mkubwa wa mawe uliokuwa umezungukwa na tufani. Hapo ndipo falme ya Nyathera ilipokuwa. Lakini kabla hawajafika, walipiga kambi usiku mmoja. Usiku huo Obi alipokea taarifa kutoka kwa askari wake, tuna msaliti miongoni mwetu. Wakamletea kijana mmoja, sura yake ikiwa imejaa hofu. Tulikuta akiongea na kivuli kwenye upepo. Alikuwa akiahidi kuwafanulia njia yetu. Kijana huyo alianguka chini akilia. Nilifanya hivyo kwa sababu nilihofia kifo. Nyathera alinionyesha sura ya mke wangu aliyekufa, akaniahidi atanirudishia ikiwa nitatoa siri zenu. Samahani, nilikuwa dhaifu. Jeshi lote likatetemeka. Obi alimtizama kwa hasira na huzuni. Nyathera anatumia udhaifu wetu dhidi yetu. Hii ni hila yake ya mwisho, lakini kumbuka, usaliti mmoja unaweza kuua jeshi zima. Kuanzia sasa, kila mmoja atakuwa makini. Asubuhi iliyofuata walitembea hadi tambarare ya giza. Kila hatua ilikuwa nzito na upepo ulikuwa mkali kana kwamba ulikuwa ukipiga mioyo ya moja kwa moja. Walipokaribia mnara mkubwa, sauti ya ajabu ikavuma kutoka angani. Karibuni wageni wa mwanga, mmevuka kumbukumbu, mmevuka upepo, mmevuka mawe, lakini sasa mmeingia kwenye tumbo langu. Mimi ndiye Nyathera, mama wa giza lote. Dunia hii ni yangu, na leo mtajua kuwa hakuna mwanga unaweza kuishi bila kivuli. Upepo ukawa tufani kubwa na mnara ukang'aa kwa mwanga wa kijivu. Askari walishikilia silaha zao kwa hofu. Ada na Obi wakasimama bega kwa bega, na Kasi alinyanyua taa yake, macho yake yakimetameta zaidi kuliko jua. Na pale lango la falme ya Nyathera likafunguka, giza kuu likiwameza wote. Wakati lango kubwa lililokuwa katikati ya mnara wa mawe lilipofunguka, upepo mkali ulivuma ukibeba vumbi, moshi na sauti zisizoelezeka. Jeshi lote la Obi lilihisi kama walikuwa wakimezwa na tumbo la dunia. Giza nene liliwazunguka na hata mwanga wa taa ya Kasie ulionekana mdogo kuliko kawaida. Ndani ya lango walijikuta wamesimama kwenye tambarare kubwa isiyo na mwisho. Hakukuwa na miti, hakuna maji, hakuna nyota. Mbingu ilikuwa imefunikwa na mawingu mazito ya kijivu yaliyokuwa yakizunguka kama radi isiyo na mwisho. Kila walipochukua hatua, ardhi ilitoa sauti kana kwamba walikuwa wakitembea juu ya mifupa ya vizazi vilivyokufa. Kwa nini kuna ukimya mwingi hivi? Askari mmoja aliuliza, sauti yake ikitetemeka. Ni kana kwamba dunia yote imenyamaza kutusubiri. Ghafla upepo ukasimama, kimya kikubwa kikatanda, na mnara mkubwa katikati ya tambarare ukang'aa kwa mwanga wa kijivu. Kutoka juu ya mnara huo, kivuli kikubwa cha kike kikashuka taratibu, miguu yake ikigusa ardhi kama radi. Alikuwa mrefu kuliko jitu lolote lililowahi kuliona. Mavazi yake yalikuwa ya upepo na mawe yaliyokuwa yakisogea kana kwamba yalikuwa hai. Nywele zake zilikuwa ndefu zikipepea kama mawingu ya radi, na macho yake yalikuwa mashimo meusi yaliyometameta kwa mwanga wa kijivu. Mimi ndiye Nyathera, sauti yake ilivuma.
Ikitetemesha dunia nzima. Mama wa giza lote, mwanzo na mwisho wa kivuli. Mmeua dada zangu Zera na Morana, lakini mmefanya kosa kubwa. Kwa kuwa mmewaua wao, kumeamsha mimi kikamilifu. Sasa nitameza dunia nzima na ninyi mtakuwa sadaka yangu ya kwanza. Askari wote walitetemeka, wengine wakapiga magoti kwa hofu, lakini Obi alisimama mbele akiinua upanga wake wa bluu. Hata kama wewe ni mama wa giza, tutasimama dhidi yako. Dunia hii haitakuwa kaburi la watu wetu. Nyathera akacheka, kicheko chake kikiwa kama maelfu ya radi. Tazama udhaifu wako, mwanadamu mdogo. Upanga wako ni cheche tu mbele ya milima yangu. Kwa ishara ya mkono wake, ardhi yote ikapasuka, na kutoka ndani yake wakatoka majitu makubwa ya mawe na upepo, yakibeba mikuki na nyundo. Jeshi la kivuli lililozidi mara 10 lile la Zera au Morana lilijaa tambarare nzima. Obi alipiga baragumu yake na askari wa mwanga wakapiga kelele kwa pamoja. Safu ya kwanza ikasogea mbele, ngao zikashikana, mikuki ikielekezwa. Safu ya pili ilipiga ngoma za vita na kelele ya mwanga ikijaa hewani. Majitu ya Nyathera yakakimbia, kila hatua ikitetemesha dunia. Migongano ya kwanza ilikuwa ya kutisha. Mikuki ya mwanadamu ilivunjika dhidi ya miili ya mawe na nyundo za majitu zikapiga ngao na kuzivunja vipande vipande. Askari walianguka mmoja baada ya mwingine, damu yao ikichanganyika na vumbi. Ada alinyanyua kibuyu cha mwanga akamwaga maji yake hewani. Mwanga ulienea ukiponya baadhi ya waliojeruhiwa na kuondoa kivuli kilichokuwa kikijaribu kuteketeza roho zao. Lakini Nyathera akapiga kelele kubwa na kufyonza mwanga huo kana kwamba ulikuwa moshi mdogo. Maji ya dada zangu hayawezi kunidhuru, alisema kwa dharau. Kasi alinyanyua taa yake ya dhahabu akijaribu kuleta mwanga, lakini upepo mkali ukazima mwanga huo mara moja. Lakini upepo mkali ukazima mwanga huo mara moja, ukiacha cheche ndogo tu. Alitetemeka, moyo wake ukijaa hofu. Nyathera akamtizama Kasi moja kwa moja. Wewe ndiye daraja la mwanga, wewe ndiye ninayehitaji. Ukiungana nami sitawaangamiza watu hawa, nitawafanya kuwa milima na upepo, watadumu milele. Lakini ukinipinga, nitavunja roho zako na kuwafanya wote kuwa vumbi. Kasi alihisi moyo wake ukipasuka kwa hofu na mashaka. Alikumbuka ndoto zote, maneno ya roho zilizomwambia yeye ndiye ufunguo. Alijua huu ndio wakati wa kuamua. Mama, alisema kwa sauti dhaifu akimtizama Naa. Naa alimshika kwa nguvu. Usiogope mwanangu, hata kama dunia nzima ikisimama dhidi yako, kumbuka mwanga wako sio wako peke yako, ni wetu sote. Kasi akapumua kwa kina na cheche ya taa yake ikawaka tena. Safari hii haikuzimwa na upepo, badala yake ikapanuka, ikawa mwanga wa dhahabu uliowasha mioyo ya wanajeshi wote. Waliopoteza tumaini walipiga kelele tena, wakashika mikuki yao na kurudi vitani. Nyathera akatabasamu, lakini macho yake yalionyesha hasira. Basi uwe tayari kuona nguvu za kweli. Kwa mikono yake miwili Nyathera akanyanyua mnara mzima wa mawe na ghafla anga lote likafunikwa na giza. Upepo ulivuma, mawe yakarushwa kutoka angani yakipiga ardhi kama radi. Askari walikimbia, wengine wakapondwa, wengine wakabaki hai kwa miujiza. Obi alikimbia mbele akapiga kelele kwa jeshi lake, simameni imara, usikubali giza lichukue moyo wako. Lakini nyundo kubwa ya jiwe ilimwangukia na kwa mara ya kwanza Obi akaanguka chini. Upanga wake ukarushwa mbali. Askari walilia, mfalme ameanguka. Ada alipiga kelele kubwa akimkimbilia, alimshika mikononi, macho yake akiwa na hofu. Obi, usiniache. Obi alifungua macho yake kwa shida akitabasamu kwa uchungu. Ada, kumbuka, mwanga hauko ndani yangu, upo ndani ya kila mmoja wenu. Endeleeni kupigana. Nyathera akacheka. Mfalme wenu ameanguka, sasa ni nani atakaye kuongoza? Kasi alinyanyua taa yake juu, macho yake aking'aa kwa hasira na upendo. Mimi nitaongoza. Huu sio mwisho wetu. Wakati Kasi aliposema hivyo, mwanga mkubwa ulilipuka kutoka kwenye taa yake ukafunika jeshi lote kwa muda mfupi. Hata Nyathera alisogea nyuma, macho yake akifumba kwa nguvu. Askari walipiga kelele za furaha wakijua tumaini bado lipo. Lakini Nyathera akafumbua macho yake tena, safari hii mwanga wake ukiwa mkali zaidi ya awali. Mtoto, alisema kwa sauti nzito, umenikasirisha. Sasa nitakuonyesha upande wa kweli wa dunia. Usiku huu jua litakufa, Na mara moja anga lote likawa giza la milele na nyota zikazimika moja baada ya nyingine. Wakati Nyathera aliponyoosha mikono yake, nyota moja baada ya nyingine zikazimika kana kwamba zilikuwa mishumaa ikipulizwa na upepo wa kuzimu. Anga lote likawa giza nene na upepo uliojaa moshi wa kijivu ukavuma kana kwamba ulikuwa ukiwazika hai. Askari walianguka juu na mioyo yao ikajawa na hofu. Mungu wangu, mmoja alinong'ona. Mungu wangu, mmoja alinong'ona. Ikiwa ataweza kuzima nyota, basi hatuna nafasi. Lakini Kasi alisimama katikati ya giza, taa yake ikiwa bado inang'aa kwa upole. Sauti yake ikavuma zaidi ya upepo. Nyota zinaweza kufa, lakini mwanga wa mioyo yetu hauwezi kuzimwa. Wanajeshi walipiga kelele ndogo za ujasiri wakisimama tena nyuma yake. Kwa ishara ya kiganja chake, Nyathera aliita kutoka ardhini jeshi jipya. Si majitu ya mawe tena, bali vivuli vya wanadamu wenye sura za wapendwa wao waliopotea. Kila askari aliona sura ya mtu anayempenda zaidi, lakini sasa akiwa kivuli cha kivita. Mama yangu! Askari mmoja alipiga kelele akishindwa kushambulia kivuli kilichokuwa mbele yake. Binti yangu! Mwingine akalia akiacha ngao yake. Jeshi la Obi likaanza kusambaratika, kila mmoja akishindana na hisia zake. Ada alinyanyua kibuyu cha mwanga, lakini kilikuwa kimeshakauka baada ya mapambano ya awali. Machozi yakamtoka. Hakuna maji tena. Kasi alisimama katikati yao akihisi hofu ikimlemea, lakini ghafla ndani ya moyo wake alisikia sauti za roho walizowahi kumwambia, wewe ni daraja, mwanga wetu uko ndani yako. Aliweka taa yake kifuani, akafunga macho. Mwanga ulio ndani yake ukapanuka zaidi ya taa, ukawa moto wa dhahabu uliowasha angani. Vivuli vyote vya wapendwa vilitetemeka, macho yao yakabadilika na taratibu vikayeyuka, vikabaki sauti ya upendo. Asante, tuko huru. Wanajeshi wakapiga kelele kubwa, Kasi ametufungulia njia. Wakati huo huo, Obi aliyekuwa ameanguka chini alifumbua macho yake. Mwili wake ulikuwa dhaifu, lakini aliona mwanga wa Kasi ukimfunika. Alihisi damu yake ikiwaka na kwa mshangao nguvu mpya zikamrejea. Alichukua upanga wake tena na kwa sauti kubwa akapaza, jeshi la mwanga simameni! Huu ndio wakati wa mwisho wa kivuli. Askari wakapiga kelele wakishikilia tena silaha zao, mioyo yao ikijazwa na nguvu mpya. Nyathera akapiga kelele kubwa, sauti yake ikitetemesha dunia. Hapana, hamwezi kushinda dhidi yangu. Mimi ndiye msingi wa dunia hii. Bila mimi hakuna kitu kitakachosimama. Ghafla Kasi akasikia kitu cha ajabu ndani ya moyo wake, sauti ya miungu ikimwambia, Kasi, sikiliza. Nyathera asingeweza kuzaliwa bila mwanga. Yeye si giza tupu, yeye ni dada wa mwanga aliyegeuka na kuwa kivuli. Ili kumshinda, huwezi tu kumpiga, lazima mrudishie kwenye chanzo chake cha mwanga. Kasi akafumbua macho akasema kwa sauti kubwa, Nyathera, wewe si giza pekee, wewe ulikuwa mwanga kabla ya kivuli. Mimi nitakukumbusha wewe ni nani. Nyathera akatetemeka, macho yake yakibadilika kwa sekunde moja, kana kwamba alikuwa na machozi ya kibinadamu. Lakini mara moja akapiga kelele ya hasira, akashusha tufani kubwa zaidi. Mawe, upepo na giza vikawa radi moja kwa moja. Obi na askari wake walipigana kwa nguvu zote, wakikataa vivuli na majitu yaliyobaki. Ada aliimba wimbo wa mwisho wa miungu, akiimarisha mioyo yao. Kasie akainua taa yake juu, lakini safari hii aliingia ndani yake kabisa. Mwili wake ulianza kuangaza kama jua dogo. Akapaa juu angani akielekea moja kwa moja kwa Nyathera. Nyathera alinyanyua mkono wake akijaribu kumzuia. Upepo mkali ulivuma, milima ikapasuka, lakini mwanga wa Kasie ulikuwa mkali zaidi. Walipokutana angani, kulikuwa na mlipuko mikubwa wa mwanga na giza uliotikisa dunia nzima kwa muda. Si kitu, kila kitu kilikuwa kimya. Wakati vumbi lilipotulia, waliona picha ajabu. Kasi alikuwa angani akimshika Nyathera kwa mikono yake miwili. Macho ya Nyathera hayakuwa tena mashimo meusi, bali yalikuwa macho yenye machozi. Kwa nini? Nyathera alilia. Nilikuwa mwanga pia, nilikuwa dada yao. Kasi akasema kwa upole, ndiyo, na bado unaweza kuwa. Giza halina mwisho, bali linahitaji kukumbatiwa na mwanga. Mwanga mkubwa ukalipuka tena na wote wakazama ndani yake. Askari wakapiga kelele, Ada na Obi walilia na dunia yote ikatikisika kana kwamba ilikuwa ikingojea uamuzi wa mwisho. Nini kilifuata?
Basi tukutane katika sehemu inayofuata tujue nini kilijiri. Jamani, mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi.